Tizwa na ndoa sita zimefungwa katika hitimisho la makambi mtaa wa Mbagala, ambapo wito umetolewa kwa viongozi wa makanisa kuandika historia za makanisa yao, kwani itakuwa na msaada kwa kumbukumbu za kanisa. Taarifa ya kwake Mtambo Mngereza kutoka Dar es Salaam inatujuza zaidi.
Maneno hayo ameyasema Mchungaji Jeremia Izungo, katibu mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Pia amesisitiza waumini kupenda kujisomea maandiko katika nyumba zao.
Haya, tunapenda kumshukuru Mungu. Tumekuwa hapa katika kambi la Mbagala ambapo tumehudumu na wachungaji wengine pamoja na katibu mkuu wa Seki Pastor Warumbe. Masaa haya tumehitimisha mahubiri haya ya makambi. Tumekuwa na vipindi mbalimbali, na moja katika mambo yetu makuu ambayo tumesisitiza ni juu ya washiriki kudumisha tabia ya kupenda maandiko matakatifu wakiwa katika ibada kanisani, katika nyumba zao, kuyasoma, kuyaweka moyoni na kuyafundisha kwa bidii kwa watoto na kwa watu wote. Lakini pia tumekuwa na mkazo mwingine ambao tumeusisitiza katika makambi haya ya kwamba washiriki hasa viongozi katika makanisa mbalimbali waone umuhimu wa kuandika historia ya makanisa yao, na hayo yanatunzwa katika kumbukumbu za vitabu vyetu, katika encyclopedia zetu za kanisa, ili kuonyesha kwamba kanisa na historia, historia ya maana ya kutusaidia kujipanga vizuri namna ya kuweza kuwajibika katika maisha yetu kama kanisa tunapomsubiri Kristo ajapo mara ya pili hapa duniani.
Kwa upande wake, Mchungaji Kennedy Warumbe, katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, amevutiwa na huduma ya kwaya za mtaa huo kwa namna walivyokuwa wakihudhuria katika makambi bila kuwa na zamu, huku wakivalia sare zao. Hivyo ametoa wito kwa kwaya zinazohudumu ndani ya conference hiyo kutambua kuwa wao ni wahudumu, hivyo watenge muda kwa ajili ya makambi hayo.
Na kitu cha pekee sana kwenye hili kambi la mtaa wa Mbagala, tumeona kwaya zote za mtaa kwa muda wa wiki nzima walikuwa wanahudhuria wakiwa wamevaa sare zao. Hawakuwa na zamu kwamba hii kwaya zamu yake ni leo. Wiki nzima kwaya zote za mtaa zilikuwa zamu. Kwa hiyo hapa nadhani ni kwamba ni jambo ambalo tunaweza tukaiga kwenye makambi yetu yote, kwaya zote za mtaa, hata kama wanakuwa na kwaya ngeni. Kwa mfano kama hawa walikuwa wana kwaya ngeni, kwaya ya AY Nyarugusu, lakini bado wale ambao ni wenyeji walikuwa kwenye vipindi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kama kiongozi wa kanisa ninatoa wito kwa makambi yote ambayo yanaendelea ndani ya conference yetu, kwaya wajione kama wahudumu wa makambi, na watu wanaweza wakatenga muda wao kwa ajili ya wiki moja kumpa Bwana, hawatapata hasara. Bwana awabariki sana.
Mchungaji Gibson Mujuni wa mtaa Mbagala amewashukuru washiriki na viongozi katika mtaa huo kufanikisha kambi hilo.
Mungu amekuwa ni mwema sana katika kambi hili. Jumla ya watu wapatao 50 wameweza kubatizwa na tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia tulikuwa na tukio la ndoa ambapo jumla ya ndoa 6 Pastor Kennedy Warumbe amezifunga katika makambi haya. Tumekuwa na mafanikio makubwa, mahudhurio mazuri, na nichukue fursa hii na nafasi hii kwa ujumla kuwashukuru sana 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 washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala, washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kiburugwa, wazee wa makanisa, kamati mbalimbali za makambi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo wamejitoa pamoja na kutoa michango yao.
Naye Ombeni Noeli, msaidizi wa mwazini wa kanisa hilo, amesema matoleo ya sadaka ya ujenzi wa kambi yamekuwa makubwa tofauti na mwaka jana, huku akimtukuza Mungu namna waumini wanavyoendelea kutoa sadaka shukrani ya kambi hilo.
Naitwa Ombeni Noeli, natokea kanisa la Mbagala SDA Church. Mimi ni miongoni mwa wazini wasaidizi katika kanisa hili la Mbagala. Mwenendo wa matoleo ya makambi ya sadaka ya kambi ni pamoja na sadaka ya ujenzi ya mwaka huu imekuwa kwa kiasi kikubwa sana tofauti na mwaka jana, ambapo mwaka huu tumemaliza sadaka ya ujenzi mapema sana mpaka imefikia hatua zimezidi zingine. Tunamshukuru Mungu kwa hilo pia. Pia tunaendelea kumshukuru Mungu kuwa sadaka ya makambi ya shukrani washiriki wanaendelea vyema kumtolea Mungu.
Na waumini na wakazi wa eneo linalozunguka kanisa hilo wana haya kusema.
Kwa majina naitwa Edisa Karebo, na ipo na mume wangu hapa anaitwa David Josam. Tunamshukuru Mungu sana katika makambi haya ya 2024 Mbagala. Tunamshukuru sana kwa sababu tulikuwa tumetaga mbali, tulichukuana, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kumrudia Mungu na tumeweza kubatizwa na hatimaye tumerekebisha ndoa yetu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mateni, ni mkazi wa hapa kwa Kampochea, karibu kabisa na kanisa la Wasabato. Tangu lianze hizi shughuli, kusema kweli kwa ndugu zetu tunawashukuru, tumekula, watu tuliokuwa karibu, hata tusiohusika karibu na kanisani, lakini wote tuliokuwa karibu hapa tumekula, tumeenjoy. Yaani kifupi tumefurahia.
Nikiripoti kutokea makambi ya mtaa Mbagala, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante Mngereza Mtambo kwa undani wa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam. Na sasa tuelekee huko mjini Goma. Kanisa la Waadventista wa Sabato mjini Goma limeendesha mafunzo mbalimbali ya kiroho kwa wanafunzi waliopo likizo katika shule ya